Nasi katika mitandao ya kijamii hasa Twitter @KTNNews, mwenzangu anasema @zinzi_kibiku, mimi ni @HassanJuma. Pia tupo katika mitandao ya kijamii kama Facebook, lakini kwanza tupate vidokezo vya leo.
Unaomba tu upate kitu utumie saa hiyo. Hakuna budget because hauna kitu yote, utabajetia kitu haiko.
A time to tighten the belt. Just who's feeling the pinch?
We have a problem in the implementation stage.
Is a shortage man-made and what is the way out? The experts weigh in.
Saa ile chakula imefika, wanaanza kutuambia mbona hii chakula imefika haraka? Kwani walikuwa wanataka chakula hii ichelewe ndio wapate kazi gani?
And the politics of ugali. Do the leaders really care about you?
Mtazamaji, hayo ni ya baadaye. Tuangazie taarifa kuu za hii leo ambapo bwana mkubwa sasa katika baraza la magavana ni gavana wa Turkana Josphat Nanok ambaye alichaguliwa leo kuwa mwenyekiti wa baraza hilo nchini na kuchukua mahali pa gavana wa Meru Peter Munya ambaye kipindi chake kimekamilika. Gavana wa Taita Taveta John Mruttu anasalia kuwa naibu mwenyekiti wa baraza hilo. Nanok anakuwa watatu kuongoza baraza hilo baada ya gavana wa Bomet Isaac Ruto na mwenzake Peter Munya. Akizungumza wakati wa mkutano huo, Munya ameendeleza shutuma zake kuwa serikali kuu na bunge zinatatiza ugatuzi.
We do not understand as a Council of Governors, and I'm sure even Kenyans don't understand why the National Assembly would want to reduce allocation to counties, even from the proposal that was given by Treasury. Treasury gives a proposal, and Treasury has the technical capacity to assess the needs of the national government. And then the National Assembly decides that it must reduce that money that is supposed to go to the counties. We are asking for an amicable resolution of this matter between the two houses of parliament, but a resolution that does not put counties in any financial strain that counties have been going through for the last 4 years that we have been in office.
Chama cha ODM kimewasilisha saini za wafuasi wake wanaomuidhinisha kinara wao Raila Odinga kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kulingana na kanuni za IEBC, yeyote anayeazimia kuwania urais anafaa kuwasilisha saini isiyopungua 2,000 za Wakenya kutoka kaunti 24 au zaidi. Hivi sasa tuungane na mwanahabari Jeff Kirui ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo.
Tumeleta zile sahihi ambazo zilikuwa zinahitajika kutoka kaunti 24, tumeongezea hata kidogo kufikia kaunti 27 tu ile ya kuongezea, kwa sababu tukiangalia kama mwenye kufanya hesabu akiangalia kwa haraka kaunti 27, kaunti hata tukichukua zile kaunti 24 na kwa 2000 inatufikisha zaidi ya ile namba ambayo inahitajika. Lakini sisi wenyewe tukiangalia yote kwa mjumla tuko karibu ya hesabu ambayo inafikisha 65,000.
Kwingineko, mahakama ya Eldoret imemfunga gerezani raia mmoja wa kigeni kwa madai kwamba amekuwa akiwaibia watu kwa kutumia njia ya kadi maalum zinazotumika kwenye maduka makuu. Hakimu mkuu wa Eldoret Charles Obulutsa katika hukumu yake aliainisha mashtaka 11 kumhusu Jacobus Deckers almaarufu Gustav Hans Muiher ambaye amekuwa akiwahangaisha watu.
Okay. You had been using forged Visa cards to get goods and services, and it took an observant staff at Uchumi supermarket on Ngong Road to discover the fraud. Out of caution, as they inquired from the bank, you disappeared from the supermarket. The charges that were framed against you are 11 in number, and for each of the 11 counts, you will serve 2 years imprisonment on each count. That would be 22 years.
Mtazamaji, hivi sasa nampisha mwenzangu Zubeida Koome ili aweze kuendeleza awamu ya kwanza ya mdahalo kwenye Kivumbi 2017.
Naam, mtazamaji, jinsi ambavyo tulikuarifu awali ni kwamba tumekita kambi katika maeneo mbalimbali ya nchi ili kupata maoni ya mwananchi kuhusiana na kinyang'anyiro hiki cha uchaguzi kwenye kivumbi cha mwaka 2017. Mtazamaji, katika kaunti ya Nakuru tuko naye Victor Ogale ambaye atakuwa akituarifu mengi zaidi kuhusu siasa na mfumuko wa gharama ya maisha. Je, wanasiasa wanachangia vipi katika kuboresha maisha ya wananchi? Katika kaunti ya Kisumu tutakuwa naye Rashid Ronald ambaye atatuarifu kuhusu wauza samaki katika maeneo hayo. Je, bei ya unga ilipopanda waliathiriwa vipi na wamejinasua vipi kutoka kwenye mtego wa mfumuko wa gharama ya maisha? Katika kaunti ya Uasin Gishu, eneo la Eldoret, tuko naye Elvis Kosgei ambaye atakuwa akizungumza na wakulima katika eneo hilo. Ni eneo ambalo ni kitovu cha uzalishaji wa vyakula humo nchini. Je, wakulima wamejinasua vipi kutoka kwenye mtego wa kupanda kwa bei ya maisha? Na katika kaunti ya Pwani tuko naye Francis Ontomwa ambaye atakuwa akizungumza na wauzaji mboga na vyakula vingine katika kaunti ya Mombasa kutuarifu kuhusu hali ilivyo katika maeneo hayo. Mtazamaji, endelea kutegea taarifa hizi, kwani wanahabari wetu wako ange kuhakikisha kuwa tunakuletea kina ya mambo kwenye kivumbi cha mwaka 2017. Kwanza tu tuanze katika eneo la Embakasi, eneo la maziwa, ambako mwanahabari wetu Lofty Matambo alizuru eneo hilo na kukutana na Mama Isabela. Mama Isabela, mtazamaji, ni muuza samaki. Amekuwa akiuza samaki kwa takriban miaka 3, lakini kutokana na mfumuko wa gharama ya maisha faida yake imeenda chini hivi kwamba kila siku anapata faida ya takriban shilingi 300 pekee. Je, anazipangia vipi pesa hizo ili kutimiza mahitaji ya familia yake?
Isabela Moraa amekuwa akitegemea biashara yake hii ya samaki ni mwaka wa tatu sasa. Hana uwezo wa kukomboa chumba cha biashara wala kujengewa kivuli. Meza, jiko la makaa, samaki na mafuta kukaangia ndo mtaji wake. Mtaji wa kima cha shilingi 3,000 ananifungulia roho.
Ukitoa kuni, mafuta, unapata sasa na kitu kama 200 ama 300.
Mama huyu wa watoto watatu hapa ndipo anapotoa karo ya mtoto wake aliye kidato cha pili. Kwa miaka miwili, bei ya kilo ya samaki imeongezeka kwa takriban asilimia 60. Analia, uchumi kupanda ni biashara kuumia.
Samaki anunue kama ni samaki size kama hiyo ununue na 150, ana ni kidogo. Na wewe umenunua, tuseme kama umenunua kwa kilo, kila samaki sasa unapata iko kitu kama 100 ama 120.
Ukubwa ama udogo wa biashara yake ndo kiwango cha uchumi wake Isabela. Kadhalika wakazi wa Imara Daima na maziwa. Isabela kabla ya kufunga siku hufanya makadirio yake ambayo hayafai kupita faida yake ya 300 kwa siku.
Sasa itakuwa tu imebaki kama 100. Jaribu kuiweka uiweke, alafu kama mtoto mwenye sasa huyu mlipie school fees, hiyo pesa itoshi.
Ukituambia expiry ni siku fulani, tutajipanga tununue hii yenu, alafu tununue hiyo ingine baadaye, ile yetu ya kawaida.
Ile ni unaomba tu upate kitu utumie saa hiyo. Hakuna budget because hauna kitu yote, utabajetia kitu haiko.
Vilio kwenye kauli hizi vinasikika wakati mfumuko wa bei ukiwa bado upo juu kuwahi kushuhudiwa Kenya. Asilimia 11.4 mwezi Aprili, juu kutoka asilimia 10.3 ilivyokuwa mwezi Machi, kulingana na kituo cha takwimu nchini NBS. Afueni ikiwa kwa bei ya unga iliyoshushwa hadi shilingi 90 kutoka 150 kwenye mchakato ambao hadi sasa umegubikwa na siasa, maswali yakiwa mengi zaidi kuliko majibu.
Millers are the ones who have created all these artificial shortages.
It's a chicken and egg. You import maize, farmers start to scream that you've imported cheap maize. So you have to wait until the very last minute before you import maize, because until you see all the stores, you've bought everything that is available in the local market.
This is the kind of people we're dealing with, crooks in the names of leaders. And even if you allow them for another 100 years, there will be no change in this country.
Unavyotokota mjadala wa uchumi kupanda, unatokota na minong'ono ya kisiasa, lakini kwa wanabiashara wadogo kama Isabela watasalia kulia na kusalia kwenye uchumi wao mdogo hadi uchumi huo uimarike. Lofty Matambo, KTN News, Kivumbi 2017.
Naam, mtazamaji, kivumbi kimetifuka na sasa tumeingia mitaani kupata kauli zako kuhusu mpangilio wako kabla ya uchaguzi mkuu. Swala la unga limetumiwa katika ulingo wa siasa, wengi wakijaribu kujitafutia ubabe kupitia swala hili. Na tangu kupunguzwa kwa bei ya unga, je, maisha yameboreka? Je, maisha yalikuwa yaboreke na bei ya unga? Tumeingia mitaani kupata kauli zako na sasa nampisha Lofty Matambo na mengi zaidi.
Naam, asante sana mwenzangu Zubeida. Kabla ya kuleta kwako na jopo lako hilo, nimeona binti mmoja pale anajulikana sana maarufu kwa Unga Revolution. Atakuwa najua anasema mengi tu, lakini kwanza kutokana na taarifa ile ya Kadogo Economy kimombo, hebu tupate mawaidha ama tupate maoni ya Wakenya. Tumesema mtu ni watu, na haya mambo ya kisiasa yanavyokwenda lazima tuzungumze na Wakenya tusikie wanasema nini. Jina lako unaitwa nani mami?
Naitwa Eva Jerry Kariuki from Jobe.
Eva Njeri Kariuki.
From Jobe.
Tumeanza Kivumbi 2017 KTN News na uko hapa, maoni yako ni yapi kulingana na hali ya uchumi ilivyo, iko namna gani?
Maoni yangu, Wakenya wengi wanateseka, unga imepanda. President alisema ni 90 lakini ni 140. Huku Nairobi hata Kangema kwetu unga ni 150, sukari ni 300 kilo. Watu wanateseka, kwanza watu wa hali ya chini. Alafu mashamba watu hawalimi. Kuna mashamba watu wako na 1000 acres na hawalimi, wanafaa kupatia maskini, ndio hiyo shamba sikuwe developed, hakuna hatutakuwa na njaa katika hii Kenya. Alafu kuna mafuta ingine tunaletewa, magonjwa imekuwa nyingi kama kansa. President unafaa kuangalia hiyo swala. Mafuta kama ya solid inaletwa ikiwa na kemiko nyingi sana. Watu wanagojeka cancers, diabetes na high blood pressure zimekuwa nyingi sana. Sasa President, tunaomba uangalie hiyo maneno.
Naam, asante sana Madam Njeri. Bila shaka ni mmoja tu, wako wengi, ukiangalia wako kwenye foleni, nitakuwa narudi kwao baadaye watoe maoni kwa njia ya kupiga kura hapa barabarani, lakini kwanza wacha niregeshe kwake Zubeida.
Matambo. Mtazamaji, tutaendelea kupata maoni yako kuhusiana na swala hili na vitu hasa ambavyo umejinyima. Na leo studioni, mtazamaji, kuendeleza mjadala huu, kando yangu tuko naye Jaffa Yakub ambaye ni mshauri wa vijana katika mtaa wa Kibra. Hujambo?
Jambo sana.
Karibu sana. Na pia tuko naye Wanja Maina ambaye ni kiongozi wa vijana na mtetezi wa watu wanaoishi na ulemavu nchini. Karibu sana.
Asante Zubeida.
Naam, kando ya Wanja tuko naye Rachel Mwikali ambaye ni mtetezi wa haki mashinani. Karibu sana.
Asante.
Naam, na mwisho kabisa pale tuko nao Paul Mimano ambaye ni mhusika wa maendeleo katika jamii. Karibu pia.
Shukran.
Hiki ni Kivumbi cha mwaka 2017. Jaffa, tumeangazia jinsi ambavyo gharama ya maisha imeongezeka. Je, katika mtaa wa Kibra hali iko vipi?
Hali iko vile vile. Ya, lakini unajua mi nitakwambia ni si makosa wa yetu si wenyewe. Kwa sababu si ulalamika, tunasema hao viongozi wanatufinya, but ikifika hizo siku ya kwenda kupiga kura, tena tunapigia wale wale ambao wanatunyanyasa sisi.
Kwa hivyo, kwa maoni yako na wenyeji wa mtaa wa Kibra, mnaona kwamba mfumuko wa gharama ya maisha umesababishwa na viongozi?
Nitasema imesababishwa na viongozi kwa sababu ndio wao macartels. Kwa sababu kama saizi unaona siku hizi tuko na samaki za China. Na kwa zamani samaki tunatoa Mombasa, tunatoa Kisumu, basi tuko na samaki za import kutoka China. Tuko na kuku za Kichina, hizo kuku za plastic unaona. So inakuwa hata ule mtu anafuga kuku pale Kibera kwa ni vigumu kwake yeye kwenda kuuza, atauzia nani? Na kuna kuku ambayo inauza pale 200, 300. Ushaona eh? Yote inatokana nini? Inatokana nao viongozi wao ambao tunawachagua wao.
Wanja, tukija kwako wewe, kwa maoni yako unaona mfumuko wa gharama ya maisha umesababishwa na nini na umekuathiri vipi wewe binafsi?
Asante sana Zubeida. Kwanza huo mfumko wa bei ni jambo la kusikitisha sana. Nchi ya Kenya ni kiongozi wa nchi za Afrika Mashariki, lakini badala ya kuongea kuhusu maendeleo makubwa, bado tunaongelea mambo ya bei ya unga ya ugali. Kusema kweli, mimi najua kwamba kama bei za bidhaa za kutumika kila siku inaongezeka, basi hata mishahara ya watu iongezeke. Kama wale watu wanapata mapato madogo, wana pesa yao itakuwa mingi, hawatakuwa na shida ya kununua. Kwa sababu ukiangalia shida hata si bei ya hizo bidhaa, bei ni je, unaweza kuzinunua. Kwa hivyo mimi sana sana nikiangalia na kazi yangu kukutana na vijana walemavu, hata mama yao watoto wanakula chakula spesheli, imewasumbua sana sana. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha, na mimi sioni kama ni vizuri kwa vyovyote vile.
Mzazi yoyote mtoto wake alale njaa. Hiyo ikubaliki, hata sio jambo ya kufikiria, inakasirisha, inaudhi. Kwa hivyo mimi nimeona watu wakisema nililala njaa, unasikia vibaya sana ukiangalia nchi yetu mahali iko, kwa sababu sisi sio nchi maskini. Kwa hivyo
Rachel, tukija naam, tutarudi kwako Rachel. Tukiangalia takwimu tunaona mwaka 2010 mfumuko ulikuwa umeongezeka kwa asilimia 4.1 na mwaka 2016 mfumuko ulikuwa umefikia asilimia 6.3. Je, kwa maoni yako, kwa sababu wote wanasema kwamba lalama ziko kwa viongozi, kwa maoni yako, wale viongozi ambao walikuja kwako miaka 4 iliyopita na kukuomba kura, je, wamefanya nini katika kubadilisha hali hii kuhakikisha kuwa yale ambayo unahitaji unaweza kuyakidhi?
Kwa upande wa kwangu aswa mimi kama pia mkaaji wa Mathare, viongozi especially tukienda kwa the president and Uhuru Ruto government imetuangusha sana. Ukiangalia tuseme kama chakula ugali ijai kuwa na ushuru. Sasa hivi tunajaribu kudanganywa kama Wakenya, tunabadilishiwa bei, na ukiangalia tangu tuanze unga revolution, unga campaign na tumekuwa kwa street tukiongea mambo ya chakula, haijai kuwa na ushuru. Lakini nasikitika ya kwamba nikiona Uhuru akisema ya kwamba tunaweza import mahindi, nikiangalia 70% ya Kenyan population inafidiwa na peasant farmer, ambapo kwa nini tusifanye maisha yao kuwa mzuri ndio aweze kutufeed? Tunaongea maneno ya kuimport mahindi yenye hata sijui ilifika Kenya kivipi, ilitoka Mexico na siku 2, ikafika saa ngapi, ikasiagwa saa ngapi, alafu ikapakejiwa saa ngapi, lakini tunaanza kuileta wakati bado miezi 2 ndio election ifike. Kwa hivyo mi kwangu kwa hisia yangu nasema president wetu Rais Uhuru na deputy wake ni kama walikuwa wanangoja Wakenya wakufe ndio watoe mahindi. Ni kwa hivyo nalipisha damu ya Wakenya wetu, ambapo ni sikitiko kubwa, na katiba inasema vizuri ya 2010 Article 43, every Kenyan citizen ako na right ya social, economic na political rights, na kuwa na lishe bora. Si lishe peke yake, kuwa na lishe bora. Mbona wana bargain na stomach zetu? Mbona wana politicize stomach zetu kama Wakenya?
Naam, utakuwa ukitueleza mengi zaidi. Pia tutakuwa tukipokea kauli zako Paul Mimano muda usiokuwa mrefu, utatueleza ni kwa nini kama Wakenya mnaona kwamba chakula ndicho chenye umuhimu zaidi, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaonekana kwamba vimepanda bei, lakini mbona chakula ndicho chenye umuhimu kwako kama mkazi wa taifa hili la Kenya. Mtazamaji, nilivyokuarifu, tuko na wanahabari wetu Francis Ontomwa yuko katika kaunti ya Mombasa, yuko pale katika soko la Kongowea, atakuwa akizungumza na wauzaji bidhaa katika soko hilo kutueleza je, wao wenyewe wameathirika vipi katika kaunti ya Uasin Gishu ambayo ni mojawapo ya kitovu cha uzalishaji wa vyakula humu nchini. Tuko naye Elvis Kosgei atatueleza mengi zaidi kuhusu wakulima katika maeneo hayo wameathirika vipi na wamejikimu vipi kufikia sasa. Kutoka hapa mtazamaji, katikati mwa jiji la Nairobi na kuingisha sasa madukani, tupate kitambulisho kisha tutarejea na mahojiano zaidi. Usiende mbali.
This is KTN News. Investment Tips, brought to you by Sanlam. Have you ever thought of accomplishing an important goal but finances have been a hindrance? With the proper savings plan, you can live your dreams. Assess what you can afford, saving periodically against your goal, and choose a plan that works for you.
Get proper insurance cover today.
Tukiwa na vyama vyote ambavyo tuko navyo, iwe kuna chama moja ambayo itasema kama mambo haitafanyika kulingana na matakwa yangu, hakuna kitu itaendelea. Hiyo ni demokrasia kweli? Wewe unaenda kutisha koti, kesho yake unaenda kusema kama haitakuwa hivi kutakuwa shida. Kwani shida ni kwa nini? Shida iko wapi?
This is KTN News.
Hiki ni Kivumbi cha mwaka 2017 tukiangazia matukio ambayo yana umuhimu mkubwa katika uchaguzi mkuu. Nilikuarifu kwamba tuko naye mwanahabari wetu Elvis Kosgei ambaye yuko sasa katika eneo la Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, anazungumza na wakulima. Je, ni lipi la umuhimu kwao hasa ikizingatiwa mfumuko wa gharama ya maisha na uchaguzi mkuu ujao? Elvis.
Naam, Swadakta Zubeida, na hapa nipo katika mojawapo ya duka kuu katika mji wa Eldoret, na kama unavyoona mpigaji picha wangu anaweza nasa tu baadhi ya bidhaa ambavyo tunaona kwamba Wakenya wengi huwa wanaitegemea pakubwa, ikiwa mojawapo ya unga ambayo imeweza kuagizwa kutoka nchi ya kigeni na serikali ya Kenya palipokuwa na matatizo hasa kwenye masala yanayofungamana na unga. Na labda nitaweza kuzungumza tu na mmoja labda Mkenya ambaye yuko hapa aweze kutuambia tu vipi mambo yamekuwa namna gani. Naona bidhaa ya unga imekuwa ikitafutwa sana na baadhi ya Wakenya.
Yes, kwa majina naitwa Francis Biwot Mberia. Mimi ni manager wa hapa Yako Supermarket, na hii wakati Wakenya wamekuwa na hali ngumu ya kiuchumi, Wakenya wameumia sana, wameumia mpaka wakati serikali ilipotoa directive ya kwamba tuuze unga kwa shilingi 90, sisi ndio tulikuwa duka ya kwanza, hata naamini hata kwa Kenya jumla, sisi ndio tulikuwa Wakenya wa kwanza kuuza bei ya 90. Na kwa hili sasa nataka tu dakika moja, naomba ya kwamba hapa kuna sukari ambayo imeleta tatizo. Kwanza sukari imekuwa ni ngumu sana na Wakenya wanalia. Kwangu ni kwa serikali waangalie sukari kwa zaidi, kuna makini. Pia kuna sabuni hapa, pia Wakenya wanalia. Pia hapa kuna mafuta ya mboga ambayo Wakenya wanalia sana, na ili hali hapa kuna maziwa ambayo pia Wakenya wanalia sana. Sasa ninaomba tu serikali iangalie maslahi ya Wakenya kwa jumla, sababu Wakenya wameumia sana, na ni ombi langu tu kwa Kenya wote wawe kitu moja, na ili wakuja kushop hapa hii duka la Yako Supermarket, kwa sababu bei yetu tunauza kwa bei mzuri.
Ndio. Okay.
Na
Labda vile vile niweze kuzungumza na mmoja ambaye ni msimamizi wa wakulima hasa katika kaunti ya Uasin Gishu. Je, tunaona serikali kuu ama ni serikali ya kaunti ambayo imeweza kufeli?
Ya, hii ni failure ya national government kwa sababu kazi yao inatakiwa iwe policy peke yake, lakini sasa wanajihusisha na mambo ya kuimport fertilizer, hii mambo yote na mambo ya upanzi wa mahindi ama ngano inafanyika kwa counties. So wangewachilia counties wafanye kazi yao vile imewekwa kikatiba, na hiyo itawezesha kazi iendelee vizuri, kwa sababu saa hii mambo ikisindikana, ukiuliza national government wanasema ni county, ukienda kwa county wanasema ni national. Sasa hiyo confusion huwa inaleta shida. So wafanye utaratibu bila katiba imepanga, ndio tujue ni nani anahusika wakati gani na nani amefail.
Naam.
Sasa wakati huu ni national government wamefail kwa sababu
Naam, labda kwa haraka haraka tunaona kwamba baadhi ya ili eneo wa Kenya ama wakulima huwa wana kuza mahindi sana sana, lakini vije tunaona yanaweza kuagizwa kutoka katika nchi za kigeni.
hii ya kuagiza kutoka nchi za kigeni ni sawa, lakini wahakikishe ya kwamba isiwe nyingi mno, ile mahindi ambayo imepandwa saa hii ikose soko mwisho wa mwaka. Hiyo ni kitu ambayo ni changamoto, lazima serikali wahakikishe ile wameleta isisiti kiwango ambayo inatakiwa wakati huu kwa hili janga la njaa. Otherwise wakileta zaidi huwa inaleta matatizo.
Na mtazamaji, kutoka kaunti ya Uasin Gishu tuvuke mipaka hadi katika kaunti ya Mombasa, eneo la Pwani, ambapo katika soko la Kongowea mwanahabari wetu Francis Ontomwa yuko na wenyeji pale akitangamana nao na kujaribu kujua ni vipi ambavyo wanajikimu wakati huu ambapo taifa linashuhudia mfumuko wa gharama ya maisha na iwapo maisha yako bora katika maeneo hayo sijui. Francis Ontomwa, wenyeji wanasemaje?
Shukran sana Zubeda, na tuko katika barabara ya Digo hapa katikati ya jiji la Mombasa. Bila shaka tunazidi kuletea matangazo ya jinsi hali ilivyo, na hapa niko katika soko la kuuza madafu ambapo nitakuwa nikizungumza na mmoja wa muuzaji ambaye amekuwa katika fani hii kwa muda mrefu ili aweze kutupa taswira ya jinsi ilivyo, lakini pakubwa ni kuwa hali inazidi kuwa ngumu kwa Wakenya upande hii ya Mombasa na hususan hapa katika eneo hili. Na moja kwa moja, kwa sababu ya muda, nitaleta Bwana Rashid Bakari aweze kutueleza mawili matatu kuhusiana na biashara yake. Bwana Bakari, umekuwa katika uuzaji wa madafu kwa muda mrefu.
Ndio.
Tueleze taswira ya saa hizi kwa namna gani ukilinganisha na siku chache zilizopita, maisha yanazidi kuwa rahisi au yanazidi kuwa magumu?
Maisha yanazidi kuwa magumu kwa kweli, kwa kiwango kikubwa, kwa sababu Wakati ule wa zamani maisha yalikuwa mazuri, vitu vilikuwa hali ya chini na ulikuwa hakuna shida zozote kwa wananchi wa kawaida, wafanya biashara ndogo ndogo. Lakini kwa sasa hali ya maisha imekuwa ngumu kabisa, mpaka saa hii hata hiyo biashara zenyewe pia huwa hazendi.
Ulikuwa umenigusia kuwa kitambo madafu yalikuwa yanauzwa kwa bei fulani, sasa yanauzwa bei nyingine. Hebu tueleze kuhusiana na bei na ni kwa nini unahisi kuwa bei imeongezeka?
Kitambo bei ilikuwa ni kati ya shilingi 10 na 15, lakini sasa hii ni kati ya 25 na 30, lakini biashara ndio imezidi kudorora zaidi.
Shukran sana Mzee Bakari kwa muda wako. Rashid Bakari hapo akiweza kutupa taswira ya jinsi hali ilivyo. Tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali itazidi kuwa ngumu na ni hali ambayo Wakenya wanazidi kulalamikia hapa katika eneo la Mombasa. Zubeda.
Kutoka Mombasa turejee hapa katikati mwa jiji la Nairobi, kaunti ya Nairobi, mtazamaji, ambapo tunaendelea na uchambuzi kuhusiana na swala hili na uhusiano wa swala hili na siasa za humo nchini, uchaguzi mkuu ukikaribia. Mtazamaji, tulikuwa tumesikia kutoka kwa Rachel Mwikali, Wanja Maina, Jaffa Yakubu. Sasa tuje kwako Paul Mimano ambaye ni mhusika wa maendeleo katika jamii. Ukiwa ni mhusika wa masuala ya maendeleo katika jamii, je, swala hili linakufanya uhisi vipi na unadhani ni kwa nini wananchi humo nchini wanaona kwamba swala la vyakula ndilo ambalo lina umuhimu mkubwa mfumuko wa gharama ya maisha unapotajwa?
Shukran. Katika jamii na kimaubile, mwanadamu anahitaji sana chakula, kwa sababu unapoanza mambo yako, unapoanza shughuli zako asubuhi, lazima uwe umeshiba ndio uende kuendelea na shughuli zako za kila siku. Na ile nguvu ama bidii unaweka ndio uweze kupata hicho chakula, inamaanisha utaweza pia kujiendeleza kimaisha ama pia utaendelea kuumia. Ndio sababu chakula kinachozidi kupanda bei, wananchi lazima watafinyika, kwa sababu yale mapato ambayo na sisi kama wananchi tunajua mapato si mengi kwa wananchi wa kawaida, hayo mapato ni kidogo, na tunapohitajika kuyatumia zaidi kuyakimu mahitaji ya chakula, ni kumaanisha yale mahitaji mengine itabidi aidha tumepunguza au kabisa tumeachana nayo. Ndio muhimu wananchi watafinyika kila wakati chakula kinavyopanda bei, pia wananchi wataendelea kuumia zaidi. Na nakumbuka nikiwa mdogo, jamii yangu kule kijijini waliniambia, iwapo unahitaji kuwa tajiri, lazima kuwa kwanza umeshiba. Hauwezi ukatajirika ukiwa na njaa ya tumbo. Ndio ni muhimu, lazima chakula kiwe na uwezo wa kupata. Kila mwananchi ana haki ya kupata chakula kwa njia rahisi na kwa bei ambayo anaweza kuifikia. Lakini chakula kinapopindukia hiyo bei, huyo mwananchi atakuwa na shida na itaendelea, tutaona nchi itaendelea kuwa inafilisika zaidi, kwa sababu watoto hataweza kusoma vizuri katika mashule. Iwapo unahitaji kwenda kusimamia ofisi fulani, hutaweza kuisimamia kwa uwezo ambao unahitajika.
Na ndiposa wengi wanauliza ni kwa nini swala hili linaonekana kuchukuliwa kwa umuhimu mkubwa na kuibua hisia ambazo tunaziona sasa. Jaffa, ni kwamba ni kwa sababu ya kipindi cha uchaguzi ndiposa watu wanataka kusikika, au ni nini ambacho kinawakera sana wananchi hasa wakati huu uchaguzi unakaribia, hasa wakati huu ambapo taifa linashuhudia mfumuko wa gharama ya maisha?
Mimi nasema kwamba unga haikupanda bei leo wala jana. Unga ilipanda bei since like 2 years back. Dada yetu hapa akisema hiyo project wao walikuwa nayo wakipiga kampeni ya bei ya unga irudishwe chini, but sasa hao makateli wenye wanakuja kupiga kutumia hiyo kama mbinu yao ya kupata kura kwa wananchi, walikuwa wapi hizo enzi? Ndo wakuje saa hizi waanze kusema bei ya unga imepanda juu, oh, nini, as in maisha, like life, sijui nitakuweka vipi, but mbona walikuwa wapi hizo enzi? Saa hizi ndo wakuja anza kusema unga irudishwe chini. Wao okay, mi vile ninavyojua wenye wote wako kwa hiyo kiti ni mbali na Uhuru na Ruto, kuna wale walikuwa hapo since 82 ndo wakuja kwa hizo miaka zote wamekuwa kwa hapo. Mbona like 3 3 years back or 2 years back hawajakuja na hiyo propaganda ya kusema unga ishukishwe bei.
Kwa hivyo mnaona kwamba si kwamba kuna kweli mfumuko wa gharama ya maisha, bali ni kitu ambacho kinawekwa na watu fulani ili kujifaidi katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Zubeida, unajua bei ya chakula sio jambo la kusikia. Hata saa hizi tunaweza enda kwenye duka tujue unga ilikuwa 180, sasa ni 90. Hata hivyo mi naona pia mtandao ya kijamii imechangia, kwa sababu kuna siku asubuhi watu walisema sasa maziwa ni 80. Mimi nikastuka, lakini kwetu ilikuwa inatoka 60. Kwa hivyo wananchi kitambo, pengine mitandao ya kijamii haikuwa wakati kulikuwa na mfumuko, watu hawakuwa wanaweza kuongea. Lakini kwa sasa kila mtu kwenye mitandao ya jamii anaongea. Tumekuwa na stesheni pia nyingi za televisheni na redio, kwa hivyo haya mambo yanaangaziwa. Lakini kiukweli ni kwamba kuna mzee fulani alikuwa ananiambia kitambo hata sikuwa naangalia bei ya vitu kama unga au maziwa, lakini siku hizi nikienda lazima niangalie, lazima niangalie. Kwa hivyo mfumuko imekuwa, lakini pengine sasa ni kwa sababu watu wana ujuzi zaidi, wana sauti zaidi, ndio maana hilo jambo limesemwa kwa sauti kubwa.
Tuje kwako Rachel, umetueleza umetoka katika mtaa wa Mathare, mahala ambapo tunajua kuna wale ambao wanaweka vitu katika mifuko midogo ile ambayo wenyeji wanaweza kununua. Je, kama mkazi wa mtaa wa Mathare, ni vitu kama gani ambazo mmejinyima nyinyi wenyewe ili kuweza kukidhi mahitaji yenu ya kila siku? Sijui iwapo unaweza kututajia pia unapata shilingi ngapi kwa siku na unazipangia vipi hizo pesa?
Kwa upande wa kwangu na pia wengine wenye wanakaa kwa vitongoji duni za Mathare, watu wameweza kujinyima chakula. Unapata before watu walikuwa wanakula breakfast asubuhi, unakula lunch, unakula supper, lakini saa hii hakuna hiyo. Hata ukiangalia saa hii hapa Wakenya wengi wenye wamebaki town, wengi wanakaa ndo bidhaa ya bei ya gari irudi chini ndio kaweze kuafford hiyo unga. Kwa sababu ingekuwa inaweza affordika, mtu angekaa hapa nje aongoje gari ishuke na nunue chakula. Unapata pia wenye walikuwa na watoto sasa, kuna wenye wanashindwa kulipa school fees. Juu unashindwa ni school fees utalipa ama ni mtoto atakula ashibe. Na ukiangalia pia mtoto akosa chakula unamnyima haki yake. Anaweza kusaki kama mzazi. Lakini unapata huyu mzazi mwenye anafanyia kazi shilingi 100, kuibajetia unashindwa ni nyumba ndalipa, ni mtoto ndalisha ama ni unga nanunua.
Naam.
Sababu imerudi 60, lakini imerudi 60 ni wangapi bado wana afford 60? Ni wachache. Si wengi wanaweza afford hiyo 90 shillings. Then venye imekuwa hivyo, kama vile nilikuwa naambiwa wakati ilishuka, Mathare hatukuwa tukiiona. Mpaka ukuje town, ukuje Naivas, ukuje Uchumi, hizi supermarkets kubwa ndio uione. Lakini hizo shops zetu za mtaani ile unaambiwa enda ulize TV ya 90 bob hiyo nataka. Huko hatuuzi 90 bob, stock yetu si ya 90 bob. Na pia ningekuja kwa swali lingine kwa sisi sote na watazamaji wenye wanaona. Pia au sure are we ya kwamba hii mahindi ni ile mahindi inafaa. Isikuwe ni viini tete. Sababu pia ukiangalia DP wetu ana historia ya kusupport viini tete.
Hilo sasa kwa sababu hayuko hapa kujitetea hatuwezi kulizungumzia, lakini mtazamaji, tangu tuanze kipindi hiki na wasikia wenyeji wakisema kwamba bei ya unga, bei ya unga. Leo kando na kura mtandaoni, mtazamaji, tunapiga kura hapa mtaani kuangalia wewe binafsi ni lipi ambalo ni la muhimu kwako na ni lipi ambalo limekuathiri na umejipanga vipi katika kuangazia ile bajeti yako, shilingi ngapi unapata kwa siku na unazitumia vipi pesa hizo. Kunradhi, Lofty Matambo anapiga kura na wenyeji. Hebu tusikie ni lipi ambalo ni la muhimu kwao wale wenyeji wa kaunti ya Nairobi.
Ama asante sana. Bila shaka Zubeida, tuko katika ile awamu ya kupiga kura, na swali ambalo tunauliza hapa mtaani, hapa barabarani ni je, ni bidhaa ipi ama ni huduma ipi ambayo unaweza kuachana nayo kwa ajili ya uchumi kwamba umepanda? Je, ni huduma ipi ambayo unaweza kuachana nayo katika mahitaji yako yote uweze kukimu maisha jinsi yalivyopanda? Ukiangalia pale chini tuko na sukari, bidhaa moja ni sukari, tuko na unga na bidhaa nyingine ni sukuma na vile vile kuna maziwa. Je, ni bidhaa ipi unaweza kuachana nayo ili kwamba uweze kusonga na maisha katika hali ya mfumuko wa maisha na vile vile bei? Mwenzangu pale Shemu atakuwa anawasaidia wapiga kura wengi kabisa. Kwa hivyo chukua kura pale, alafu upige pale tuone moja kwa moja ni unga rangi ya buluu, ukipenda samawati. Chukua kura, anza kuchukua kura pale upige. Alafu tuko na sukari, alafu tuko na sukuma wiki ama maboga na vile vile maziwa rangi ya manjano. Peana Shemu, peana kura, unachagua kura yako. Unachukua kura moja. Je, ni kitu kipi ambacho unaweza kuachana nacho ili maisha yasonge? Je, unaweza kuachana na sukari?
Unaweza kuachana na maziwa, unaweza kuachana na sukuma wiki. Nafikiri utaelewa. Kimombo tunauliza which commodity can you sacrifice during this skyrocketing economy of food prices basically. Kwa hivyo ni kitu kipi unaweza kusacrifice kwa kimombo ili maisha yasonge? Naam. Haya, piga kura pale. Piga kura yako. Sukari. Kwa hivyo mnasema mnaweza achana, mnaweza kunywa chai bila sukari ili maisha yasonge. Sawa, tuendelee kupiga kura. Haya, returning officer saidia mama. Naam. Haya. Naam. Tutaendelea. Naona wengi wanasema hawawezi, wanaweza kuachana na sukari. Ni bidhaa ipi unaweza kuachana nayo? Naam, tunapoendelea na kupiga kura katika bidhaa hizi, wacha nimregeshe Hassan.